Ya Samburu.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba kesi ya Baby Junior Sagini imerejelewa tena leo katika mahakama mjini Kisii. Upande wa mashtaka umepanga mashahidi watatu kutoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkuu mkazi Christine Ogweno. Watatu kati yao ni afisa wa polisi aliyewakamata washukiwa kumradhi, afisa wa DCI kutoka Utawala hapa jijini Nairobi alikokamatwa Pacificah Nyakerario na afisa wa polisi anayefanya uchunguzi katika kesi hiyo. Kwa hivi sasa tunaungana naye Crispin Otieno atujuze mengi zaidi kuhusiana na kesi hiyo ya Baby Sagini. Kwako Christine.
Na Lulu, ulivyosema, nipo katika mahakama mjini Kisii ambapo hii leo ile kesi ya mtoto aliyeng'olewa macho Baby Sagini imerejelewa hapa. Hii ni baada ya kesi hiyo kwenda katika mapumziko mafupi wiki jana baada ya washahidi watano kutoa ushahidi wao mbele ya mahakama. Wakati huu tena upande wa mashtaka ulikuwa umeratibu takriban watu watatu ili kutoa ushahidi wao mbele ya mahakama ikiongozwa na hakimu mkuu mkazi Christine Ogweno. Mapema leo afisa yule ambaye alifanya ama yule ambaye aliwakamata washukiwa mara ya kwanza aliweza kutoa ushahidi wake pamoja na picha ambazo alipata katika eneo la tukio siku hiyo ambayo ama tukio hilo la kutamaushwa iliporipotiwa maeneo ya Marani. Kisha baadaye alifuatwa na afisa ambaye alikamata ama Pacificah Nyakerario kule Utawala Nairobi. Vile vile amekwisha toa ushahidi wake mbele ya mahakama, na kwa sasa ambaye anatarajiwa muda wowote kutoka sasa ni afisa anayefanya uchunguzi wa kesi hiyo, ili naye pia aweze kubaini hali imekuwaje mpaka sasa, kesi hiyo imefikaje, imefika wapi na ni vipi ambavyo wale ambao walikuwa wamekamatwa kutokana na kisa hicho. Vile vile anatarajiwa kutoa taarifa hiyo mbele ya mahakama. Kwa hivyo ni swala ambalo tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana. Vile vile mahakama ilisema kwamba mnamo tarehe 24 mwezi huu mahakama mjini Kisii inatarajiwa kuzuru katika eneo ambalo tukio hilo lilifanyika, eneo la Marani anakoishi ama pale ambapo walikokuwa wakiishi Baby Sagini pamoja na familia yake. Kwa hivyo kwa sasa tutakuwa tukirejea tena ndani ya mahakama ili kusikia kesi hiyo inaelekea vipi, na vile vile tutakuwa tukiandaa taarifa hiyo katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lulu.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa taarifa hiyo mtazamaji.